Nizungumze juu ya nidhamu za kawaida kabisa ambazo kiuhalisia hazipaswi kufanyika ndani ya kanisa. Na kumekuwa na vitu fulani hivi ambavyo kiuhalisia sio vizuri sana kwangu mimi, sio vizuri sana. Mungu amenipa neema kuwa mhubiri. Siku hizi ni jambo la kawaida sana kumuona mtu anaweza akawa ana chat kanisani wakati mhubiri anahubiri. Very simple. Yani somebody chatting wakati mhubiri anahubiri kanisani. Mtu anaweza akawa anajifunika na kitabu na Biblia chini, ana chat, anajibu message. Wengine wako Instagram, wengine wako Facebook, kanisani, within the church. Lakini ni kitu cha ajabu sana kingine kuona mtu anapigiwa simu yupo kanisani, mhubiri anahubiri ama kwaya inaimba ama kuna activities inaendelea kwenye madhabahu ya kimungu, kapigiwa mtu simu anakimbia nje kwenda kupokea. Upo kanisani kabisa, kanisani. Kwa hiyo kiukweli si nidhamu nzuri sana. Lakini kitu kingine cha ajabu sana ambacho kinanishangaza ni eneo labda la kuchelewa kanisani. Makazini waga hatuchelewi, kwenye send off, kwenye harusi probably tunaweza tukawahi, lakini kumekuwa na katabia ka kuchelewa kanisani completely kabisa normal, na mtu anajisikia vibaya, hajisikii vibaya, yani kuna namna anaona ni kitu cha kawaida sana. Imezoeleka mvua ikinyesha kanisani watu wasionekane, lakini mvua ikinyesha watu kazini wanakwenda. Kwa hiyo niseme kuna nidhamu fulani hivi lazima tuzibadilishe. Make sure unawahi kanisani. Usichukulie kanisani ni eneo poa poa tu, utaingia hapo kanisani ndio eneo ambalo muhimu linaweza likawa linaleta determination kwenye maisha ya kwako. Lakini vile vile kuna katabia ka kupiga story. Mtumishi anahubiri, kwaya zinaendelea, ule uchaji wa ibada unaondoka kwa sababu watu wanakuwa wanapiga story. Kwa hiyo vile vile tujitahidi kwenye hilo eneo, make sure kufika kanisani tulia, kwa sababu unayo airtime kubwa sana ya kupiga story mahali pengine more than church. Subiri ibada iishe, subiri kila kitu kiishe, then unaweza ukamake stories. Tujitahidi kwenye mavazi vile vile, tuhakikishe tuna address vizuri. Vazi la kanisani livaliwe kanisani, vazi la bichi livaliwe bichi, vazi la kulalia livaliwe wakati wa kulalia. Tusichanganye mavazi ya kulalia, mavazi ya bichi, mavazi ya mitoko huko mahali mahali tukaleta kanisani tena. That is not sound good. Lakini vile vile tabia ya kutoka toka nje. Mhubiri anahubiri, mtu anasimama anatoka nje. Kwaya inaimba, mtu anasimama anatoka nje. Katikati mhubiri anahubiri, unaona watu wanapishana pishana. Sio nzuri kiukweli. Kuna namna spiritual inaondoa utulivu kuona kipindi kwaya inaimba ama mhubiri anaimba, anahubiri ama kuna mtu anatoa matangazo ya muhimu ya msingi yahusianayo na kanisa, lakini utaona watu wanapita pita, watu wanazunguka zunguka. Nafikiri hizi ni nidhamu za kawaida kabisa ambazo we should change. Na ninasema kuna kipindi hatumuoni Mungu ni kwa sababu wakati mwingine labda tumekuwa wadhaifu, tumekuwa hatuenendi sawasawa na hizi hatuenendi sawasawa na vile ambavyo Mungu anatamani tuenende, specifically in terms ya hivi vijitabia tabia ambavyo nimetoka kuvizungumzia hapa. Kwa hiyo nafikiri tukiviacha hivi vitabia tutavuka pakubwa na Mungu wa mbinguni atatubariki. Na kuna kipindi upokee uponyaji, upokee kuinuliwa ni kwa sababu tu una chat kanisani, ukipigiwa simu unatoka nje kwenda kupokea simu. Wakati mwingine umevaa vibaya. Nishawahi kuona mahali fulani naenda kuhubiri, mdada amevaa vibaya alafu amekaa mbele kabisa. Utakuta sasa temptation inakuwa kwa mtumishi. By the way, mtumishi anahubiri pale mbele, unamdistract, umevaa kasketi kafupi, umevaa kagauni kafupi, nguo za ndani zinaonekana, mtu wa Mungu yuko pale mbele anahubiri, kuna namna unamdistract. Kwa hiyo unajikuta baada ya kuwa baraka kanisani unakuwa laana, kwa sababu mhubiri atatoka pale ataanza sasa kulalamika, na mhubiri akilalamika, by the way, ni mateso. Kwa hiyo tukibadilika kwenye hivi vijitabia, kuna namna tutaenda mbali zaidi. Na mwisho wa siku vitu vidogo vidogo ndio vinafanya vitu vikubwa, kwa sababu mara zote hata Biblia inatuambia mbweha wadogo waharibio mizabibu. So small things make big things. Na ndio maana Yesu akasema ukiwa mwaminifu kwenye mambo madogo itakufanya kuwa mwaminifu kwenye mambo makubwa. Mungu akubariki. Tukibadilika kwenye hizi tabia, maisha ya kwetu yatakuwa vizuri zaidi. God bless you.
Bashikashile oibu baboa ae mchango wakangolwa obalaba wachite makambo. Mchango wakangolwa obalaba watite mano. Msembo walu wachule lumakalwa lobunjahia lejo. Ona wachule bile Abecha na witombolota ulatoi lungeta olelu usinda ya mwitete ulola itololo kolo mwikolo oese mwikolo taole lunge senda na masenda oese ya mwikolo taole lunge malwaji na byose sema wanu wachule lumbakalo elo bunjaliano lejoi sambalo chae waluwe omatoba abecha bamanyinye makambo baboy longeta olelu osenda ya witete makalo ito ewo kolo mwikolo oza mwikolo tato Simone longe. Haleluya. Oeze ya mwikolo tato Simone longe. Asoso